Anaitwa Simba kutokea Burundi, Jonathan Nahimana. Jonathan Nahimana, mnyama kabisa, bado anaendelea kuwatumikia Namungo FC kwa msimu huu. Ni huyu hapo golikipa namba 1 wa Intamba Murugamba, timu ya taifa ya Burundi. Lucas Chembeja, mtoto wa Ruangwa hapa hapa, na bado anaendelea kuwatumikia wana Ruangwa. Lucas Chembeja. Kuna historia zinaandikwa na zinafutika, lakini hii haiwezi kufutika. Huyu ni Deogratius Munishi. Alianza kuwatumikia Mtibwa Sugar, baadaye akajiunga na Simba Sports Club, akacheza Young African mitaa ile ile ya Kariakoo. Tunaye kwa msimu wa pili Dida. Nataka kusikia kelele nyingi kwa Deogratius Munishi. Ni huyu hapo, ashawahi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Hao ni walinda milango watatu ambao msimu wa 2023 2024 chini ya Cedric Kaze tutakuwa nao kwenye kikosi cha wauaji wa kusini. Ana balaa, mwili mdogo lakini shughuli yake ni pevu. Hassan Kibailo. Hassan Kibailo tuko naye kwa msimu huu pia. Tumezunguka kwingi, tumehangaika daraja la kwanza, daraja la pili. Nyota huyu aliendelea kuwa na kikosi hiki. Ana uwezo kufunga vile vile. Emmanuel Charles Mbavu Kunesa, Emmanuel Asante. Nyota wa zamani wa Bechem United ya pale Accra, Ghana, tunaye msimu wa pili, anapanda, anamwaga maji vizuri na tuko na sisi. Ikumbukwe jezi ambayo wameivalia wachezaji, hii ni jezi yetu ya msimu huu ambayo tutaitumia tukiwa hapa Majaliwa Stadium, home of Thousand Killers. Frank Magingi ana kimo, ana uwezo wa kucheza chini, ana uwezo wa kucheza juu. Kijana mdogo ambaye maisha yake ya soka yalianzia kwenye migodi ya Petro Diamond pale Shinyanga na kikosi cha Mwadui FC. Frank Magingi, kelele kwake. Ni nyota wa Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya. Kwa msimu wa pili tulitua Tusker, tukachukua chuma. Wamekuja wakubwa wakimuhitaji, lakini tukasema Thousand Killers tunahitaji huduma yake kwa msimu mwingine, si mwingine. Nataka kusikia makofi na kelele kwa Christopher Oruchumu. Ana balaa, nusu chuma nusu mtu, mwamba kabisa kutoka kwenye ardhi ya Ruto. Ana uwezo wa kulinda na ana uwezo wa kushambulia vizuri. Ukikivaa vibaya anakufunga. Kutoka Paten Konu, Benin moja, ni mlinzi wa kati lakini uwezo mzuri wa kufunga. Paten Konu.
Ruangwa ni nyumbani, kila kitu kinafanyika hapa, lakini pia tuna wachezaji ambao wana asili ama wanatokea hapa hapa. Faki Mgunya, captain, bado tuko naye kutokea kwenye visiwa vya marashi ya karafuu, unavuka na bahari ya Hindi, kisiwa ambacho kina historia kubwa, sosi ya uchumi wa Tanzania. Abdul Zakaria Malik, mlinzi wa kushoto mwenye uwezo wa kucheza na miguu yote, bado yupo kuwatumikia Namungo FC Thousand Killers. Huyu ni mtoto wa nyumbani, nataka kusikia kelele na shangwe kutoka kwake. Mnamjua ni nani? Ashim, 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 aje asije, aje asije, Ashim Manyanya. Huyu alianza na timu toka chini pia, tunathamini uwezo wake. Kijana kutoka Mkuti Masasi, kilomita chache kutokea hapa, Amis Nyenye. Shika hii mic.
Eh? Hii ndio inapiki?
Niwekee hapa.
Eh?
Kutokea Mbeya Kyela, Tanzania, kiungo mwingine mwa ulinzi mwenye uwezo wa kucheza maeneo mengi, James Mwashinga. Kutoka Afrika Magharibi, bado hatujamaliza. Nyota wa zamani kutoka Eswatini pale Swaziland, lakini anatokea taifa la Togo. Tuko naye kwa msimu mwingine, Saidu Baba Blanja. Kijana ambaye kwenye umri mdogo aliitumikia timu ya taifa ya Tanzania, akadumu na Young Africa, akahamia kwa matajiri wa Chamazi, wanamuita Chumvi, lakini sisi kwa jina ambalo lipo kwenye pasipoti yake anafahamika kama Frank Raymond Domayo. Ana vitu anaujua. Kila anakoenda usinga wa unaoza unamuhusu. Mchaga, lakini asili yake ni Shinyanga, Tanzania. Nyota wa zamani wa Gwambina FC, akawatumikia Ndanda Sports Club, Jacob Raymond Masawe. Huyo ni maestro midfield, anaujua na ana nidhamu. Kijana kutokea Mwanza, Tanzania. Kwa nyakati zake aliumiza vichwa vya vigogo, akawatumikia Young Africa. Anaujua, alimaliza msimu uliopita na mabao zaidi ya 5. Ni Pius Buswita.
Tazama mwili wake unaweza ukamchukulia poa. Ni nyota ambaye amekuzwa kwenye klabu ya Simba, lakini kwa sasa yuko na sisi Southern Killers toka dirisha dogo, Michael Joseph. Babake alikuwa anafahamika kama Ninja, nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania. Tulizama Kino Boys na kumchukua. Ni msimu wa pili anaendelea kubaki na Southern Killers, wawakilishi wa kusini. Hassan Kabunda. Goli letu la mwisho kwa msimu huu ni yeye ndo aliwafunga Simba Sports Club, goli lile pale. Kwa hiyo leo JKT wana kazi mbele yake. Huu ni nyota kutoka Kinshasa, Congo. Msimu wake wa kwanza Tanzania alicheza ligi daraja la kwanza, mabao 15 akiwatumikia Kitayosa ya Tabora. Tukaona si haba uwezo anao, aungane na jeshi la wauaji wa kusini. Si mwingine ni Fabrice Ngoi wa Ngoi. Kwa historia yake amecheza zaidi ya timu 8 ligi kuu. Ni experience ambayo kocha yoyote atahitaji kumtumia. Msimu uliopita alianzia Singida, lakini baadaye akajiunga na wafunga buti wa CCP Moshi Mapalianda Polisi Tanzania. Mabao yake 7 kwenye ligi hayakuwabakiza kwenye msimu, lakini Southern Killers tumeona anafana, anatosha kuwa na sisi. Anaitwa Kevin wa zamani wa Coastal Union, ana kasi, anatumia mguu wa kushoto, orthodox matilio, uwezo mkubwa, akili kubwa. Amadi maji mengi. Maisha yake ya soka yalianzia Rolling Stone Arusha, nyota ambaye aliwatumikia Vital'O ya Burundi, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Marcio Baselio Maximo akamjumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa miaka mingi. Akahamia Tanzania akiwatumikia Azam FC. Baadaye amechukua makombe mengi na Simba Sports ya mitaa ya Msimbazi. Msimu huu Namungo FC, Southern Killers, tunaye Erasto Edward Nyoni. Kwa msimu wa tatu, kijana ambaye makuzi yake ya soka yalianzia Serengeti Boys under 17, amekuwa akifunga hapa na bado tutaendelea kuwa naye, Ibrahim Mkoko.
Akifunga zaidi ya mabao 70 kuanzia daraja la kwanza, Leliant Lusajo. Tunafunga mageti kama nyimbo ilivyoagiza. Bado benchi la ufundi, au kuna mtu nimemsahau? Nani? Nani? Naombeni nafasi mumuite kwa heshima na taazima, Shiza Ramadhan Kichuya. Akili kubwa iliyotumika tunayo sisi Thousand Killers. Kocha mkuu kutokea Bujumbura, Burundi, Cedric Kaze. Kwa ujumla, Cedric Kaze ana wasaidizi wake na bado tumeendelea kuheshimu utamaduni wa kuendelea kuwatunza. Technical team nzima pamoja ikiongozwa na kocha msaidizi Dennis Kitambi. Karibuni uwanjani wana Ruangwa wawaone.
Na mtazamaji wa Azam Sports 3 HD, mambo yana mamboe, ndivyo ambavyo Waswahili husema, na yaliyomo tayari tumekwisha kuyaona. Technical bench yote imekwisha tambulishwa, lakini wachezaji wote pia tayari wamekwisha tambulishwa. Kilichosalia ni kuona sasa, je, uwanjani sifa hizi zote ambazo zimetolewa na MC kwa maana ya James Samuel, je, ni kweli zipo ama la? Lakini mashabiki pasi na shaka wa Wauaji wa Kusini Namungo FC wamefurahi, wamewaona wachezaji wao, wameliona benchi lao la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Cedric Kaze, wenyewe wanamuita kocha wa mafanikio, kocha wa makombe. Kwa hivyo wanachosubiri ni kuona ile furaha waliokuwa nayo wananchi kwa maana ya Yanga Sports Club sasa inahamia kwa Wauaji wa Kusini Namungo FC.
Asante sana studio. Asante sana studio. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, hao ndio walikuwa wachezaji wa timu ya Namungo pamoja na benchi la ufundi.
Tayari kama ambavyo nilikujuza, wako wachezaji ambao ni senior wamesalia hapa, akiwemo Hamisi Mgunya bado ameendelea kuwa na usinga, lakini Hashim Manyanya naye ameendelea kuwepo hapa, lakini golikipa ambaye alihakikisha Namungo wanapanda kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, Chembeja, naye bado yuko hapa.
Na sasa naomba bila kupoteza muda nikualike uje kupata picha nao ya pamoja, na baada ya hapo utatoa neno la salamu kwa ajili ya mchezo kuendelea. Karibu. Wakati anakuja studio, naomba uniletee mkuu wa mkoa.
Huu umekuwa ni utaratibu mzuri sana ambapo wameendelea kuwabakisha hawa ambao wanafahamu mizizi na misingi yote ya Wauaji wa Kusini Namungo FC. Naam, anakwenda pale kuungana na kocha mkuu Cedric Kaze kwa ajili ya kupiga picha ya pamoja. Hii ni picha babu kubwa sana, ni picha ya kumbukumbu ambapo wakifanya mazuri picha hii itazungumza, wakifanya mabaya pia picha hii itazungumza. Lakini tunasubiri aweze kupiga picha na kisha tutazungumza naye kusikia kama mkoa wana kauli gani mara baada ya msimu huu sasa kuanza leo, na nini matarajio yao baada ya kuona kikosi, lakini kuona pia kocha mkuu ambaye ndiye sasa atakuwa na majukumu ya kuhakikisha anawapa furaha mashabiki na wadau wa soka wa ukanda huu wa Kusini.
Zoezi la picha linaendelea. Mkuu wetu wa mkoa, lakini akiwa kama mlezi wa timu hii, anapata picha pamoja na wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, akiwa na viongozi wetu wa timu kwa ajili ya kutoa baraka zake katika ligi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.